JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yo, karibu sana JPS TV na NT Reporter Blue Akshua. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu nimekusogezea moja kati ya legendary wako ambao ulitamani kumsikia hapa JPS, nikaona sio mbaya kwa siku ya leo Blue Akshua pamoja na YEYE Mardin tuweze kupiga mastori, tuweze kuzungumza mawili matatu, kile ambacho tulitamani kukisikia kutoka kwake. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea huko mtaani ni baada ya All Stars kufanyika, kumekuwa kuna maneno mengi yakiongeleka kuwa YEYE Mardin ni msanii ambaye kwenye All Stars ndo anakuwa anaonekana, lakini kwenye kazi zake inakuwa ni ngumu. Nikaona sio mbaya hizo tuhuma niweze kuzileta kwake mwenyewe aweze kuzijibu kutokana na zinavyotoka. Lakini pia sio kwake tu, pia kuna wasanii wengine ambao wanasemekana hivyo kuwa baada ya All Stars ni kama imekuwa ni biashara kwao. Sasa yeye kama kiongozi pia kama msanii nataka nipige naye mastori aweze kutuambia kuhusiana na hizo zote skendo hapa, kwa upande wake anaweza kazijibuje. Ben Camera niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida, mzee wa kugusa, wa kumuita Soweto. Mimi ni Blue Akshua kutokea JPS TV. Kaka, habari yako?
Niko poa.
Salama?
Amina.
Na kuona umepoa.
Inshallah.
Inshallah. Hivi ni kitu gani ambacho waga unazingatia kwanza siku unapoianza asubuhi? Yani?
Amani ya moyo.
Amani ya moyo. Amani ya moyo kwa kipi labda? Kwa sababu kila mtu ana amani yake ya moyo. Kuna huyo hapa anaweza akasema kwamba amani yangu ya moyo ni kufanya hiki, wewe kwako ni kipi?
Amani ya moyo kwangu kwanza natakiwa kwanza nijue nitakula nini kabla ya saa 6 kufika.
Okay.
Napojua tu nitakula nini au ninapokuwa na uhakika tu wa kula kabla ya saa 6, basi hapo nashindaga niko tu fresh.
Kwa hiyo tuseme blaza, wewe ukiwa na uhakika wa kula tu, yaani hata itokee majanga gani kwako tayari siku imeanza vizuri.
Nile kwanza, yani ili nimalize siku vizuri napenda kwanza nile, hususan saa 4. Saa 4 na uhakika wa kunywa hata supu nini vitu kama hivyo.
Vitu vyako. Alafu ni vyakula gani ambavyo unapendelea sana?
Napenda sana vitu vya kutafuna. Na ukiachana vitu vya kutafuna nakula sana kitimoto sana.
Tupe siri basi ya mafanikio, inaongeza nini?
Chakula kinaongeza mwili tu kinaongeza nguvu kwenye mwili.
Lakini pia utasikia mtu anakuambia kwamba ukila mchicha sana inasababisha mtu anakuwa anaona vizuri. Ndio maana mimi nikataka utuambie basi kitimoto kinaongeza nini?
Mimi sio mtaalamu. Waganga ndo wanajuaga hivyo, mimi siwezi kujua. Mimi nakula tu kwa sababu ya njaa.
Okay. Unaweza ukawaambia labda kitu gani mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Nawapenda sana na waendelee kunipenda kadri walivyo vile ambavyo waliamuaga kujitolea kunipenda.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtaani, watu wanakuwa wanasema kuwa YEYE Mardin ni msanii ambaye ni mkongwe hapa nyumbani, lakini pia ni legendary, lakini amekuwa ni msanii ambaye anaonekana kwenye All Stars, lakini kwenye ngoma zake binafsi anakuwa hafanyi vizuri. Je, kwako unaweza ukajibuje kitu kama hicho?
Wanaongea kweli. Na kama wanaongea kweli, kutokuonekana kwangu kwenye kazi zangu ni uwekezaji kwanza hakuna, sina wawekezaji kwenye kazi zangu. Na kuonekana kwangu kwenye All Stars kuna depend na vile ambavyo wananijua nafasi yangu ni ipi kwenye tasnia, ndio maana unaonaga All Stars ikija sikosi kwenye list.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba hapo umesema kwamba hauna uwekezaji. Uwekezaji kivipi? Na wakati ulikuwa na uwekezaji mlizinguana au vipi?
Tukuzinguana ilitokea, sisi inatokeaga watu mlianza vizuri, mwisho wa siku hamkuzinguana, lakini ikatokea mmeachana bila sababu.
Bila sababu.
Hiyo ipogo kutokana na matatizo binafsi ya mtu, kila mtu upande wake, au majukumu mengine ambayo yamemkabili mtu, akasema bana, mimi nimeona kwanza tuishie hapa kutokana na vile ambavyo yeye anajua kadri ya kitu ambacho anakipitia kule aliko, kwa mfano, au mimi. Lakini sio kwamba kuachana kote au kuzingua ndio kunaleta mazinguzi kwamba tumeachana management kisa kuzinguana. Wengine wanaachana kutokana na changamoto za kimaisha, kila mtu anaenda kwanza upande wake.
Okay. Na tokeo uachane nao ambao ulikuwa nao, haujakaa labda ukataka kutafuta wengine ili muendeleze kazi, kwa sababu watu bado wanakumiss kwenye game.
Siwezi kusema kwamba maana unapomhitaji mtu, tuseme kwamba mfano mimi nahitaji kazi, nahitaji kufanya kazi. Najua sio rahisi sana kutafuta mtu, brother mimi nahitaji hivi na hivi, nahitaji maana mimi ndo nina kazi yenyewe. Kazi yenyewe inahitaji tu nini? Support, inahitaji wale wawekezaji. Kwa hiyo yule ambaye ana nia ya kazi ndo waga anatafuta sehemu ya kuwekeza. Tuseme mfano madini yako sehemu fulani. Yale madini hawezi kusema kwamba yajichimbe afu yaende anatafuta soko. Itatakiwa wewe ambaye una nani ndo unatakiwa ujue kwamba pale kuna madini, natakiwa nichukue yale madini nifanyeje? Niingize sokoni nipate hela zaidi na naendelee kufanya pale kuwe kiwanda kikubwa.
Okay. Lakini
Kwa hiyo ukisema utafute mtu kwamba Wa kufanya naye kazi, wewe ndo unaanza kumtafuta kwamba akusaidie. Mwisho wa siku tu itakuwa ni hakuna sehemu mtafika sana kivile.
Okay.
Yaani mtu akufanyie kwa moyo, yaani yeye huyu dogo anampendaga sana kazi zake, ngoja nimsaidie. Kwa hiyo afanye kwa moyo wake, lakini unapokuwa kwamba wewe ndio ulimtafuta kwamba akusaidie, hauwezi fika naye mbali.
Okay. Lakini mimi sitaki kuamini, unajua kama huo mfano ambao uliutoa, tukija huku kwenye swala la mziki, inafika time kweli utasubiri wakutafute. Lakini ukiona kimya na wewe bado una haja ya kufanya mziki, lazima uwe watafute.
Hiyo ipo kweli, umesema vizuri. Maana kila kitu kinatoka kinakujaga na mfano wake. Palipo na vitu vizuri hapakosagi kujulikana.
Yeah.
Na unapoona unafanya vitu vizuri lakini mazingira hayaendi, ujue kwamba kuna vitu havipo sawa.
Vitu havipo sawa. Hivyo vitu sasa.
Vitu hapo ni vingi ambavyo siwezi kuvisema niviweke wazi, lakini hapo ninaposema kwamba ujue vitu, huenda vitu vikawa ni vingi hapo, kama unaona unafanya vizuri au una kazi nzuri alafu hazifanyi chochote ambacho kinafanya watu wakuone kwamba unaendelea, ujue hapo kuna matatizo yapo.
Okay. Lakini hauwezi ukayaweka wazi. Kwa nini sasa labda?
Kwa sababu kila mtu hapo huwaga na matatizo yake. Naweza nikasema naweza kusimulia ya kunihusu mimi, unakuta mwingine naye ana ya kwake ambayo anafanya iwe upande wake labda iwe hivyo.
Yaani ya kukuhusu wewe ndio unataka tujue, kwa sababu huenda kuna mwingine
Yanayonihusu mimi ni mengi sana ambayo tuseme kwa leo siwezi kuzungumza, labda siku nyingine naweza nikazungumza.
okay, ambaye anakuhusu wewe.
Ndio.
Lakini pia kuna wengine wanaweza wakasema huenda labda ameshiba, huenda sasa hivi amejipata, akaona hata mziki, no, nifanye kwa nini?
Sijajipata, mimi nina njaa sana, na maisha magumu sana, sina hela, sina nini. Kwa hiyo siwezi sema kwamba nimejipata, hapana. Endapo kutatokea yote ambaye anaona mimi nina talent, anaweza akaisimamia, ni yeye tu, mimi nipo.
Okay.
Lakini kusema kwamba niende natafuta fulani nisaidie, nisaidie, ishapita na wakati. Tushaombaga sana hizo nafasi, lakini no mafanikio. Kwa hiyo tushaachia Mungu. Pale ambako muda utaruhusu.
Na ule ambaye labda atajitokeza anasema kwamba mimi nataka nimsupport yeye Mardin tufanye kazi, labda ni vigezo vipi aweze kuvizingatia ili mfanye kazi?
Siwezi kutoa vigezo kwenye interview, maana hivyo huwa ni makubaliano ya wewe na yule ambaye unakuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo siwezi, sio haina sababu yoyote ya kusema kama niviongelea hapa hadi watu wasikie, maana ni makubaliano ambayo unatakiwa ufanye, na makubaliano huwa ni siri, maana ndo mkataba huo.
Okay.
Sasa mkataba nitakuja kutangaza hapa mkataba wangu au niseme kwamba nakaga na mtu hivi nikitaka kufanya naye kazi, jibu ni hapana.
Okay. Lakini pia hapo kuna kitu umekiongea, umesema kuwa mshaombaga sana lakini nafasi ikashindwa kutokea. Labda tuseme kuna kitu fulani, mimi nataka basi unipe hata kigezo kimoja ambacho kinasababishaga unaomba sana, labda mnafikia hatua ya kusema kwamba tufanye, lakini hicho kitu kinakuja kuwa kigumu kwako ama kwao.
Kwanza nitaelewesha kitu kimoja. Kipindi kile ambacho sisi tupo kwenye matrending, sawa? Wa manager wengi walikuwa wanakuja kwa, ilikuwa kwa nia ya kusaidia, walikuwa wanakuja kwa nia ya kutengeneza majina.
Yeah.
Sawa, walikuwa wanakuja kutafuta majina, yaani na wenyewe wa trend. Unapoona wewe umevuma, naye anataka avume kupitia nini?
Kupitia wewe.
Kwa hiyo ndio kile unachokitaka anakufanyia kwa wakati. Walikuwa wanafanya kwa hivyo, na ndio ilikuwa kazi za zamani.
Okay.
Unakuta msanii alipwi, kila ambacho unakitaka wanakufanyia ili tu unamtajataja. Kuna wengine mpaka walikuwa na force hadi picha yake ionekane kwenye nyimbo. Kwa hiyo ilipofika wakati wa nyimbo zimetrend vile na wenyewe wamepata majina, unajikuta baada ya kupata jina anajikata.
Okay.
Baada ya kupata jina anajikata. Mara na account yote kabisa anapoteza na jina anabadilisha, anaweka vingine vyake.
Kwa hiyo tuseme kwamba yani tuseme kwamba kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanatumia, yani unakuta account ambayo unaitumia bosi ndo anayo. Kwa hiyo siku ya kujikata anaenda na account.
89% ya Nyarugusu wasanii wengi hawana account za YouTube. Kwa hiyo ni wachache, labda tuseme siku hizi ndio wameanza kupata akili, lakini mimi nilipata account yangu kitambo sana. Nilitengeneza account ya YouTube baada ya kutoa tu nyimbo gani ile polisi.
Yeah.
Kutoa Kalemie nilitoa isha kwa kwenye account yangu binafsi ambayo ni account yangu mimi ambayo nilikuwa nimeimiliki.
Okay.
Sasa kipindi hicho wasanii wote walikuwa wanatumisha ni account za mabosi na walinyang'anya. Tukianza wana kina Bana Ponga, Simon Dennis aliwachanganya akapeleka account ikageuka ya mtu binafsi. Account ishakuwa na sabu kama zile, ishakuwa famous. Yeye akakuja kuibadilisha akageuza vya kwake. Sasa mabosi kama wale walileta mfano kwa kila msanii, hata kama hawa wamefanyiwa hivi na ndio wasanii ambao walikuwa nao wako kwenye top level.
Okay.
Sasa mimi ambaye labda sina mtu yeyote anaweza akaniongelea, hata nikisema nizulumiwa hakuna shabiki ataniongelea eti anisemea. Ina maana kwamba lazima akili itumike.
Okay.
Kwa wasanii wengi wa hapa hawana account za YouTube. Ni labda siku hizi sasa. Maana kumekuja mfumo mwingine mpya tofauti na siku za nyuma hapo ambapo kuna kipindi muziki ulikuwa kama vile umedidimia.
Kwa hiyo tuseme kwamba huenda hata kwako inaweza kuwa hicho ni kigezo kikubwa, watu ambao wanataka kuja kusupport wanataka pia account yako ichukue wao.
Sio aichukue, yani wanakataa hiyo ya kwako, wanataka walete wakuletea akaunti ya kwao.
Yaani YEYE Mardin ambaye tunamjua sasa hivi aanze na akaunti mpya.
Ina maana ile akaunti yangu ile ibaki tu kwa ya kwenye simu yangu na lakini walete akaunti zao, yani tuseme afungue akaunti mpya kama ni mpya, kama ni akaunti ambayo ashaitumikisha kwa sijui kama ilikuwa ya movie sijui. Yani hiyo ndio nianze kutoa nyimbo kwenye ile akaunti. Yani hizi nyimbo zangu zibaki tu kama, yani tuseme kama nimehifadhi mfukoni. Kwa hiyo nianze kupatikana kwenye akaunti mbili. Sasa hizo huwaga ni sababu ambazo zinafanyaga mimi nikatae. Nakataga sana. Wanakujaga lakini nakataga kutokana na hivyo vigezo kama hivyo. Anakuja anausikia niko na account ya YouTube ambayo ipo tayari sijui na nini ishakuwa na sabu, inatakiwa tu tufanye kazi tuingie mkataba. Anasema sasa mimi account yangu nitaiachia na wakati natakuwa kazi zangu zote zinapatikana kwenye account moja.
Okay.
Unakuta tunashindana.
Lakini ni ngoma nyingi ambazo tayari uko nazo, lakini mtu akija mkaelewana na biashara ikaenda vizuri, wewe ndio unaweza ukazitoa.
Ndio. Hiyo ni kweli na hiyo naweza nikaanza kuzitoa.
Ya, kitu kikubwa ambacho umekiongea hapo ambacho kinakusababisha unakaa kimya mpaka unashindwa kutoa kazi, changamoto kubwa ni hiyo ambayo tuseme wewe na management mnakuwa kama muelewani. Wanachokitaka wao ukitaki na unachokitaka wewe wao hakitaki. Labda kwa wasanii wenzako ambao bado ni underground, bado tumeona kwenye game wamekuja siku hizi mbili, lakini wamefika na wakamilikishwa akaunti za mabosi wanafanyia kazi. Wewe kama kiongozi unaweza kuambia nini?
Waendelee kufanya kazi kwa sababu si wanatengeneza majina na wana nusu nusu kidogo ambacho wanazo hela ambazo wanapata. Lakini kwa yule ambaye anasema kwamba yeye ana ile future ya kazi, akaunti ya mtu ndo waga ni maisha ya mtu. Ukiona hata wacheza mpira unakuta alianza kwenye academy, zile akaunti zao zile za toka yupo mdogo kwenye academy. Ukiangalia ni kuanzia Yamal, Lamine Yamal akaunti yake toka angali mdogo kule kwa Barca kule kula Masia kule ndo akaunti mpaka sasa hivi yeye anakuwa nayo. Ukiangalia Cristiano Ronaldo zile Instagram na account, tuseme tuanze na mfano Facebook, sawa? Tuseme zile account ambazo kipindi hicho zilikuwa zinatumika, mfano zile tuseme ma app zilikuwa zinatumika. Zile account zinakuwa toka mtu akiwa.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.